Sekta ya burudani duniani imekumbwa na huzuni kubwa baada ya mkongwe wa muziki wa hip hop Rob Base kufariki dunia akiwa na umri wa miaka 59 baada ya kupambana na ugonjwa wa kansa. Sasa taarifa kutoka New York, Marekani ni kwamba tasnia ya muziki wa hip hop na burudani duniani imegubikwa na majonzi mazito kufuatia taarifa za kifo cha rapa mkongwe na nyota wa mtindo wa New School Robert Gilliard anayefahamika zaidi duniani kote kwa jina lake la kisanii la Rob Base. Msanii huyo ambaye alipata umaarufu mkubwa mwishoni mwa mwaka 1980 kupitia kibao chake cha kihistoria na chenye ushawishi mkubwa cha It Takes Two amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 59 baada ya kuugua kwa siri ugonjwa wa kansa. Kulingana na taarifa zilizotolewa na wanafamilia pamoja na wawakilishi wake wa karibu, Rob Base amefariki dunia huku akiwa amezungukwa na watu wake wa karibu na washiriki wa familia yake walikuwa wakimfariji katika nyakati zote za mwisho. Kifo hiki kimekuja ikiwa ni siku chache tu tangu mwanamuziki huyo asherehekee siku yake ya kuzaliwa, jambo lililoongeza majonzi makubwa kwa mashabiki wake waliokuwa wakimtakia heri mitandaoni bila kujua kuwa nguli huyo alikuwa akipigania uhai wake kimya kimya hospitalini dhidi ya ugonjwa huo hatari. Rob Base akishirikiana na marehemu DJ Easy Rock alilazwa Rodney Breeze alifariki mwaka 2014. Alitikisa ulimwengu mnamo mwaka 1988 walipoachia albamu yao ya kwanza na wimbo wao Mama wa It Takes Two. Wimbo huo haukuwa tu burudani, bali ulikuwa mapinduzi makubwa katika mziki kwa kuchanganya vionjo vya hip hop na mziki wa dance na pop, yaani hip house. Mashairi yake mepesi na ya kuvutia yakisindikizwa na sauti ya ngoma nzito na midundo ya kuvutia vilifanya wimbo huo kuwa nembo ya utamaduni wa mziki wa kizazi hicho na kuendelea kupigwa kwenye klabu za usiku, mikutano ya michezo na filamu nyingi za Hollywood na miongoni kwa miongo zaidi ya mitatu mfululizo. Wachambuzi wa masuala ya burudani wameeleza kuwa mafanikio ya Rob Base yalisaidia sana kuvusha muziki wa hip hop kutoka kwenye mitaa ya New York na kufanya kuwa kibiashara kimataifa, ukibadilika kwenye redio kubwa za mainstream zilizokuwa zikitikisa kucheza mziki wa rap hapo awali. Licha ya kupita kwa miaka mingi na mabadiliko ya vizazi vya muziki, mitindo na sauti zilizobuniwa na Rob Base zimeendelea kutumiwa kama mfano, yani samples, na wasanii wengi wa kisasa ambao ni wa pop pamoja na wa R&B, jambo linalothibitisha ukubwa wa alama aliyoiacha kwenye tasnia ya mziki mpaka hivi sasa. Tangu kutangazwa kwa taarifa hizo za kusikitisha, mawimbi ya rambirambi na salamu za pole kutoka kwa mastaa wakubwa wa muziki wa hip hop wa zamani na wa sasa, mapromota pamoja na mamilioni ya washabiki zimefurika kwenye mitandao ya kijamii. Wote kwa pamoja wanamlilia na kumkumbuka Rob Base kama mmoja wa mahero aliyoweka misingi ya furaha na burudani safi jukwani. Ingawa mwili wake umetoweka duniani, wadau wa muziki wamesisitiza kuwa kazi zake bora, roho yake ya kibunifu na urithi wake wa kipekee ambao ameuacha wa kimuziki utabaki hai na kuendelea kuhamasisha vizazi vingi vijavyo vya wasanii wa hip hop.